Yes bana, mambo vipi? Inakuwaje? Leo tuko nje ya ofisi za Bongo5 na tuko kwa Mwanetu LIZER, tuko studio kwake, tumekuja kumtembelea kwa sababu tunataka tuzungumze mambo mengi sana kuhusu mambo ya production ya muziki, lakini pia tuzungumze kuhusiana na industry ya muziki kwa ujumla, kwa sababu huu ndio unavyoona muziki wote unaosikiliza mtaani, hawa ndio wanaanza kutengeneza. Tunapenda melody, tunapenda beats, so tunataka tujue nafasi ya LIZER kwa sasa hivi kwenye game, na tunajua kuna vitu waga anaviandika sana mtandaoni, anatoa elimu. Sasa leo tumemfuata aweze kutupa sisi elimu kwanza, alafu sisi tuwafikishie ninyi. Mimi naitwa Almando, tuko na mwanangu LIZER, tutazungumza vitu vingi sana kuhusu mambo ya kimuziki. Eh bana, kama nilivyosema tuko na my brother producer mkubwa kabisa LIZER, na tuko studio kwake, tunataka tufanye mahojiano kwa urefu kabisa kuhusiana na kazi yake ya production, lakini pia kuhusiana na muziki wa Bongo Flava kwa ujumla. Kuna vitu vingi sana LIZER anakuwa anaandika, anatoa tips kwa vijana ambao wanafuatilia muziki kwa sasa hivi, na yeye ni producer, kuna kitu amekiona kwenye industry, labda anataka kutoa elimu, hatujui ni kitu gani, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye. Bana, inakuwaje ndugu yangu?
Eh bana, fresh kabisa kama unavyoniona.
Uko vizuri? Bana, mimi nimefurahi kwanza kuja kutembelea ofisini kwako bwana. Mimi ndio mara ya kwanza nimefika kwenye studio za LIZER, waga na kuona unavyotengeneza zile beats and stuff.
Karibu karibu.
Leo kikweli nimesema sitaki kumuita popote, nataka niende ofisini kwake niangalie anavyofanya kazi, lakini pia tuzungumze kuhusu mambo ya muziki.
Sawa sawa, kama nilivyokukaribisha, karibu sana.
Ndio bwana. Asante. Bwana LIZER, labda nianzie kwenye hii studio yako inaitwaje?
Hii inaitwa Gogumaga Records.
Go?
Gogumaga Records.
Ni jina lako la zamani toka unafanya muziki au imekuwaje? Kwa sababu mimi sijawahi kulisikia hili jina.
Hamna, so ni jina tu ambalo kuna maana fulani nilitafuta then nikachukua nusu nusu yake ndo nikaipata hilo jina.
Okay.
Yes.
Kwa LIZER, mtu akimtaja LIZER huwa anahitaja WCB au anamtaja Diamond Platinumz, kwa sababu tunajua hata mimi nimekufahamu kupitia Diamond. Though kuna mtu mmoja alishawahi kuniambia story yako Burundi and stuff, ila mimi nimekufahamu kupitia Diamond. Kwanza nataka kufahamu, mtu anataka kujua wewe na Diamond mlikutana vipi? Mlifanya kazi gani mpaka mkaamua mwanze kufanya kazi WCB, kwa sababu ndio ngoma nyingi ambazo LIZER alikuwa anarekodi. Sosi ya kwanza kabisa unakutana na Diamond ilikuwaje na ilikuwa wapi?
Mi Diamond nimekutana naye Burundi, na Burundi mi nilikuwa kwa ajili ya hizi hizi kujitafuta vijana. Mi nyumbani ni Kigoma, pale Kigoma na Burundi ni mpakani, ni karibu sana. Kwa hiyo kazi za miziki yao kule huwa tunaisikia. Kwa hiyo nilisikia nikaona hapa naweza nikafanya kitu hapa, yani kwamba ile unajua kuna game mtu unalisoma unajua hapa naweza au siwezi. Kwa hiyo kwa kipindi kile nikaona hapa Burundi naweza nikatoboa. Kwa hiyo ndio maana nikaingia Burundi kufanya kazi, na nilifanya kazi kwa miaka 5 na nilikuwa producer namba 1 pale kwa miaka 5 mfululizo. Na Diamond nilikutana naye pale kwa sababu mimi ndio nilikuwa producer mkubwa pale. Msanii yoyote alikuwa akija, kwa mfano amekuja kufanya show, wale wasanii wakubwa pale kumleta studio hiyo kufanya naye collab. Kwa kuna msanii mmoja anaitwa Lolilo ambaye ndo alimleta nikafanya naye kazi.
Lolilo.
Kwa hiyo katika kufanya naye kazi, ile kazi ilivyomfikia baada ya kuimix, yani ameshafika Dar sasa. Ametumia ile kazi ndio hii imeshamixiwa nini. Kwa hiyo nadhani pale ndo alipopenda sound yangu.
Ile ngoma ya Diamond na Lolilo?
Yes, yes.
No, yes, inaipata ni one of the my favorite ngoma kwa sababu of course Lolilo kwa bongo limemfalia kwa sababu ya ngoma ya Diamond na ngoma na ALIKIBA. Na ile ALIKIBA umefanya wewe?
Yes.
Zote mbili zile.
Na nyingine ya Ommy Dimpoz. Yeah.
Umeona sasa vijana wengi hawajui, unajua vijana wengi wamefahamu LIZER, wanamuona LIZER, wanamsikia LIZER.
Mi wa kitambo bwana.
Eh bwana, ilikuwa ni mwaka gani ile?
Mwaka sikumbuki, lakini kwa haraka haraka hapa Dar tu nakumbuka nina miaka 11 kama sio 12. Yaani toka nianze kazi na Diamond.
Kwa wakati lebo ya WCB inazinduliwa, wewe ulikuwa Dar es Salaam tayari au ulikuwa bado uko Burundi?
Yaani ndugu ndo zilinifanya mimi nirudi nyumbani Kigoma.
Yeah.
Kwa sababu unaona inakuwa sasa ni vurugu. Kwa hiyo maana ni kitu kikubwa ndugu zangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ile vurugu watu tukawa tufanyi kazi sasa. Yaani unakuta mfanyi kazi siku ya kwenda, yani siku mnayoruhusiwa kutoka ni Jumamosi tu na Jumapili kwenda kununua chakula mnarudi ndani. Kwa hiyo ndio ikanifanya acha nirudi kwetu.
Acha nirudi nyumbani.
Na ilikuwa rahisi kwa sababu mimi ni Mtanzania, kwa hiyo bana mimi narudi nyumbani.
Yeah.
Watu wa nchini mle walikuwa na wengine wanazuiliwa, lakini kwa sababu mimi nilikuwa Mtanzania kwa ni rahisi kwamba bana mimi narudi kwetu.
Wanazuiliwa. Yes. Sijaua.
Kwa hiyo ndo hicho ndo kilichonifanya nirudi Kigoma. Na lengo la kurudi Kigoma kwamba acha niende Kigoma nifanye fanye hivi, nitafika pale nitafanya vikazi hata miezi miwili mitatu huko pakitulia nitarudi.
Ah, okay.
Lakini sasa cha kushangaza nilipofika Kigoma Hali ambayo niliiacha Kigoma mara ya kwanza na niliyoikuta, yani bora niliyoiacha kipindi cha kwanza, yani nikuta muziki umeshuka kuliko tulivyokuwepo sisi kipindi hicho.
Kabisa.
Wakina Baba Levo ndo wameshaondoka, wako huku dawa wanapiga zao mishemishe zingine. Kwa hiyo pale wasanii wengine wakuta ni wapiga debe.
Eh, bwana. Kina Linux.
Kwa hiyo nikaona hii game kweli nitaiweza? Hapa hamna hela. Nikaona kabisa hapa hamna hela. Kwa hiyo ndo nikakumbuka, lakini Diamond aliniambiaga kuna kazi. Hebu ngoja nijaribu
Kipindi hicho Diamond wa moto ulikuwa bado bado?
wa moto.
Yeah. Maana ni 2010 na kitu hiyo eh?
Wa moto. Kwa sababu mimi nafika Kigoma ndo ameachia Nana.
Ah, na ile Mr Flavor.
Ndo wimbo umetoka kabisa.
Ah, okay.
Sio naelewa, kwa hiyo ilikuwa kipindi hicho.
Eh.
Ndo wimbo unatoka, kwa hiyo wa moto kabisa. Kwa hiyo hivyo nikawaza kwa sababu ile kazi aliniambia na japo ishapita miezi sijui 8, hebu ngoja nijaribu kumcheki Q-Boy kwa sababu nilikuwa na mawasiliano na Q-Boy. Nikasema acha nimcheki Q-Boy, nikamwambia Q-Boy vipi? Nikampigia simu. Yaani kama bahati, kumbe wakati nampigia simu Diamond alikuwa pembeni. Kwa hiyo Diamond akamuuliza nani huyo? Akamwambia LIZER. Kwa hiyo Diamond akamnyang'anya simu akasema vipi?
Hapo hapo.
Hapo hapo muda huo vipi? Shwari. Inakuwaje? Mbona unapiga watumia namba Tanzania huko wapi? Nikamwambia mimi niko Kigoma.
Eh.
Ah, huko Kigoma vipi sasa ile issue?
Yeah.
Nikamwambia nimepiga ili niulize hivyo hivyo, ile kazi bado ipo? Akasema njoo hata leo.
Yeah.
Unaona, nikasema ah, basi poa. Kwa hiyo vipi? Unakujaje? Nikasema mkinitumia nauli nakuja. Basi poa, namwambia Q-Boy hapa narekebisha.
Akutu.
Nakumbuka akanitumia 80,000. Kapanda basi kama baada ya siku 4 mbele nikapanda basi ndo nikaja. Kwa hiyo nilipofika lakini nikakuta ameenda South.
Okay.
Nikamkuta Harmonize bado haja yani ndo yupo pale afanya mazoezi tu.
Bado kidogo.
Kwa hiyo kumkuta Harmonize ndo sasa tukampigia Diamond simu kwamba bana tunahitaji vifaa hivi hivi hivi. Kwa hiyo alivyorudi kutoka South ndo akaja na vifaa sasa vya studio.
So uliofika wewe, ngoma yako ya kwanza kabisa unakumbuka, yani hii ndio imetoka na labda ulikuwa unatamani, of course ushafanya zile za kina Lolilo na Diamond, Lolilo na ALIKIBA. Ulipofika WCB, project yako ya kwanza kabisa ilikuwa ni ipi?
Kama sijasahau project ya kwanza kabisa ilikuwa ni kwanza nilifanya na ni Je Utanipenda ile. Ile alifanya na Tudi. Ile ilianzia kwangu.
Ah, ile Tudi Thomas.
Ile ilianzia kwangu, lakini unajua unapofika sehemu mtu kuamini haraka haraka.
Hawezi kukuamini.
Kwa hiyo tulianza, alivyoona kama inaelekea akaichukua project akaipeleka kwa Tudi.
Kwa Tudi Thomas. Tudi Thomas ilikuwa pale pale Kinondoni.
Yes, THT pale.
THT. Okay.
Na nakumbuka tukaenda wote pia tukanitambulisha ndo.
Kwa wakati anapewa tu Thomas, wakati anamalizia labda kutengeneza, wewe mwenyewe kwenye akili unajua, hii mbona mimi naweza, au ilikuwa unaona kama unajifunza?
Mimi mwenyewe naona mbona naweza, lakini ule uaminifu bado, japo amenikubali lakini bado hajaniamini kunipa kazi yake sasa.
Yeah. Yeah, okay.
Yani kanileta pale, utaanza kwanza na vijana. Umeona leo kamweka Harmonize pale, akamleta na Ray Vanny. Sasa uzuri Ray Vanny ni mtu ambaye waga anawahi kuattach sana na producer yote.
Yote angalia mjanja.
Waga haangalii ni producer mdogo au ni mkubwa, yeye anafanya kazi na producer yoyote. Kwa hiyo tukajikuta sasa tuna vibe ngoma kibao na Ray Vanny studio. Kila akija naona kila akija anasikia hatari, kwa sababu kuna kipindi unajua Diamond ni msanii mkubwa, nilikuwa nikifanya naye kazi kuna kujiamini kunakosekana.
Ndio ikaja kwetu.
Kwa hiyo nafanya kazi chini ya kiwango.
Yeah.
Mpaka kuna kipindi aliniita akasema, hivi zile biti za Burundi ulikuwa unatengenezewa au ulikuwa unajitengenezea?
Maana yale magoma.
Nikamwambia nilikuwa natengeneza mwenyewe. Mbona sasa hivi mbona hapa hufanyi hivyo?
Vipi?
Nikasema hamna, sijui tu, lakini ilikuwa kiukweli ilikuwa ni ile tu kumuogopa msanii mkubwa. Kwa hiyo nikifanya naye hivi yani nina hofu, lakini nikifanya na kina Harmonize wa kina Ray Vanny naua.
Ile kwa Rayvanny ngoma ipi ya kwanza? Kwetu.
Ilikuwa sio kwetu, ilikuwa ni Mbeleko.
Mbeleko. Okay, Harmonize.
Harmonize ile tu ule uliotoka nilimix, sikupiga beat alikuwa amefanya Ayola, ni mimi nilifanya mixing tu.
Aiyola. Okay.
Beat alikuwa amefanya kwa nani yule?
Max nani yule?
Nimemsahau. Maximizer.
Maximizer, yes, yeah.
Yes.
So wewe na Diamond ngoma yako ya kwanza ni ipi?
Ilikuwa ni naweza nikasema ni ile Salome.
Salome, ile Salome.
Kabla Salome ni ile aliyofanya na Akote.
Ah, ile ya Kote. Ah, okay. Wow.
Yes.
Ngoma kali sana hiyo.
Ni ile aliyofanya na Akote. Then baada ya hapo tukaendaenda akawa bado yuko asilimia 50-50, ananiamini hajaniamini. Kwa kuna kazi nyingine anazipeleka kwa maproducer wengine ambao wamezoeana.
Basi na kilichokuja kumwaminisha sasa, kazi ambayo ilikuja kumwaminisha ilikuwa ni kazi ya, nilikuwa tangazo fulani la kampuni fulani ambalo hiyo kampuni huwa inafanya kazi na ilikuwa inafanya kazi na MJ Records wakina Makochari na Master J.
Okay.
So alivyopata ile kazi ya ile kampuni, kwa sababu akaichukulia simple, na si tangazo tu, si tangazo tu.
Yeah, ataifanya tu.
Kwa hiyo akawaambia wale watu, bwana, mimi na studio sasa hivi, kwa hiyo sisi tunaenda kufanya kazi studio nyingine, kwa sababu na mimi na studio. Kwa hiyo utaifanya hapa katika studio yangu, labda mixing wataenda kufanya huko MJ.
Sehemu nyingine.
Sawa sawa. Kwa hiyo mimi tukaua sasa, ndo kazi yake namrekodia hiyo tangazo nini nini, tukaua. Tulivyoua akaichukua sasa. Anaisikiliza akaona sio mbaya, akaipeleka sasa kwa kina Master J studio. Sasa yeye anavyoona alivyokuja sasa kunihadisia kwamba wako pale na wale wenye tangazo lao na Master J sio kina Makochari, wakawa wameplay, wanalisikiliza kwamba mi nilimaliza, nikasema kama watataka mix nitawapa data, ila mi namaliza kabisa.
Bwana.
Kwa hiyo mi nilimaliza na mixing kila kitu. Kwa hiyo ikaplayiwa pale, ilipoplayiwa pale, kwa hiyo ikaplayiwa pale, kwa hiyo ilipo play haijafika hata katikati, Master J akamuuliza producer gani huyu? Diamond akamwambia yule yule producer wangu, nadhani kwa shamwambia yule producer wangu yule wa studio pale. Sasa Master J akasema producer mkali sana huyu. Ana sound yake, na sound ya kipekee sana. Hii mbona iko sawa, haihitaji kuongezewa chochote au kumixiwa. Mbona hapo iko tayari imekamilika. Hii imekamilika, hii imekamilika kila kitu. Wakasifia sifia pale, wakina Makochari nini Master J ile. Kwa hiyo hiyo sasa ndio yani moyoni ikamletea kitu, akarudi,
Anajua.
kumbe sijakosea. Kwa hiyo akakaa nalo, hakuniambia. Akakaa nalo sasa, mara kwanza Diamond hawezi kukwambia, naona kama atakupa kichwa. Kwa hiyo anakuwa anaisema pembeni. Sasa wale wa pembeni labda Harmonize ndio wanakuja, uliua ile tangazo wewe. Nasikia wamekusifia sana huko. Imekaa kama baada ya wiki ndio akaja kuniambia, sema ile tangazo tumeua. Kila msanii namsikilizisha ananiuliza producer wa wapi huyu. Mimi namwambia producer amemtoa Uganda huko.
Hataki kuambia kwamba wa kwangu waje wamchukue. I see.
Unaona basi. Kwa hiyo ndio ilifanya akaniamini sana, ndio sasa tukaanza sasa kufanya mangoma, ndio kufanya Salome, yale mabado sijui ya Harmonize inaletwa, tunamalizia naongezea vitu hivyo, tukafanya ngoma nyingi yani.
Yes. Okay.
Ilikuwa ni hivyo yani.
Wow, hongera ndugu yangu.
Asante.
Yeah, of course Burundi ulipopaacha wakawa wanakutafuta watu wa Burundi au ndo baada ya kuondoka na wenyewe wakaisha? Kwa sababu sidhani kama ngoma zilitokaga kubwa zaidi ya zile zililo.
Wanafanya kazi mpaka sasa hivi, lakini kuna wasanii wengine bado wanaipenda ile sound yangu, kwa hiyo huwaga wananitumia baadhi ya kazi nawafanyia.
Yeah.
Yes.
So imekuja kuwaje katikati LIZER simuoni akitouch sana na Diamond kama zamani? Wasanii wote wa WCB ilikuwa ni LIZER, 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 LIZER. Baadaye tukawa tunasikia labda S2KIZZY, mara Moko, ikawa tena sio uaminifu kwa LIZER. Nini kilitokea?
Sio jambo la kwamba uaminifu, ila kama mnavyojua mwanzo tulikuwa na ofisi ya Wasafi Records. Kwa hiyo ile ofisi ilikuwa inatukutanisha wasanii wote. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi msanii akija anakuta mimi niko natengeneza biti, naomba hilo biti. Sijui unanielewa, kwa sababu si ofisini lazima wasanii wafike.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi msanii
Sehemu ya kukutana tuseme.
ya kukutana. Kwa hiyo ni rahisi mimi kama hapa nitakaa niko na play play beat zangu, msanii atakuja atalipenda, naomba hilo beat ataimbia. Kwa hiyo ilikuwa ni urahisi kwanza ulikuwa ni huo. Ukiachilia mbali kitu kingine ni kama tulivyofunga ofisi sasa. Kwa hiyo mimi nika kama hivi na ofisi yangu. Kwa hiyo nakuwa niko mbali. Na wasanii kule wakaambia bana, nyie hamfungu kurekodia hapa. Mnaruhusiwa kurekodi na producer yote ili mbadilishe hata pia sound.
Yeah.
Sio kwamba tu ndo mrekodi LIZER na kazi nyingi. Kwa hiyo unaweza kuta sometime kazi zina stop kwa sababu ana kazi za mtu mwingine hajamaliza. Kwa hiyo msijifunge hapo, muende mrekodi hata studio nyingine. Kwa hiyo situation nzima ilikuwa ni hiyo.
Okay.
Yeah, ila sio kusema ni uaminifu. Kwa sasa hivi naweza nikasema kingine ambacho naweza kusema sifanyi kazi sana nyingi kwa sababu nahisi majukumu kwangu yameongezeka. Yani nimekuwa ni mtu kama hivi umeona na lebo na nini na wasanii, nafanya mixing.
Na wasanii wako
Kwa hiyo na mixing kwangu ni kitu ambacho ninapenda, yani kutoka yani mi kufanya kutengeneza mabiti na kufanya mixing na enjoy nikiwa na mixing kuliko kuwa natengeneza biti.
ndio strength zako. Okay. Hapo hapo umegusia kitu. Maproducer wote lazima wapite kwa LIZER kufanya mixing.
kufanya finalization ya nyimbo zao.
Asilimia kubwa.
Asilimia kubwa, yani tuseme asilimia kubwa wao ambao wanafahamika. Ni kwa nini?
Kwanza nitapenda kwanza nitoe somo kuhusu sound engineers. Wengi wanajiuliza kwa nini mtu anaweza kusema eti labda watu hawajui. Hapana, sio kwamba watu hawajui, ila kila fani ina mtu wake. Kuna watu ni wachoraji, kuna waimbaji, kuna waandika mashairi, kuna watengeneza melody. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na uzuri wake sehemu fulani. Mi naweza nikasema Mungu amenijalia na kwenye upande wa muziki na uwezo wa kufanya kila kitu.
Kila kitu.
Na sio kwamba ninajua sana, hapana, ni kwa sababu nina uzoefu wa muda mrefu. Kwa sababu mimi naweza nikakwambia, kwa mfano tuchukulie hapa nimekwambia nina miaka 11 kama si 12. Burundi nilikaa miaka 5. Kwa hiyo ukijumlisha tu kwanza hii miaka na miaka 10 na kama 17 kwenye industry ya muziki.
Kwenye industry ya muziki
Bado sijahesabu miaka ya nyuma ambayo nilifanya kazi ya kujitafuta kwa Kigoma kule kwetu, kama labda hata 3.
ya kujitafuta.
Kwa hiyo naweza nikasema na kama miaka 19 au 20 niko nafanya, kwa sababu nikiangalia muda wote huo.
Sema 20 tu.
Kwa hiyo kitu kingine ni experience ya muda mrefu ndio inafanya najikuta najua vitu vyote, sio kwamba eti sijui nimejifunza wapi hapa, hapana. Kwa hiyo maproducer wengi, hata wengi wakitakaga niwafunze waga nawaambia, niwaambia mixing is not about kufunzana. Mixing ni experience ya muda. Namuulizaga mtu una miaka mingapi kwa nafanya production, akiniambia mitatu miwili, naambia hapo hutoweza kumix. Kaa hata kama miaka 10, kwa sababu ndio maana unaona ma sound engineer wengi wa nje ni mababu nini.
Watu umri ushaenda.
Yani unavyozidi kukaa kwenye game ndio kuna vitu unaanza kujua kidogo kidogo.
Kwa inawezekana producer akatoka labda akasomea muziki lakini mixing kamzingua.
Mix, wengi tu. Wengi, yani mimi naweza kusema naweza, kwa sababu unaona kwa mfano naoga natoa zile nani zangu na mixing.
Zile tips zile.
Jua vitu vyote ninavyovitumia mimi navionyesha pale, sifichi hata kimoja. Lakini naweza nikamwambia producer, si umeona nilivyotumia?
Unaona hata power hilo liweka hivi.
Hebu tumia na wewe, wimbo usitoke vile.
Okay.
Kwa hiyo sio kitu cha kujifunza.
Mixing kwani natumia muda gani kwenye wimbo kikaa kabisa wewe kama wewe sasa?
Mixing normally ni masaa 3 nimemaliza, lakini kuna yale marekebisho sasa kwamba tayari nimeimix, ila ngoja ni masikio kidogo yapumzike, leo niache, kesho nikirudi nyumbani hata kesho nisikie kwenye muziki fulani na sound vipi, nisikie kwenye gari na sound vipi, nisikie kwenye simu, kwenye earphone. Pale nikipata pata makosa nitarudi, kiki ilikuwa iko juu au ilikuwa iko chini, nitaongeza. Vocal kama inapasua masikio nitarudi nitarekebisha. Kuna kinanda fulani hivi sikisikii, nitarudi nitarekebisha. Hayo marekebisho yanaweza kuchukua hata siku 3 4.
Okay. Kwa LIZER, wewe uko under WCB au ulikuwa unafanya kazi na Diamond?
Yes. Mimi nilivyochukuliwa pale nilikuwa nimechukuliwa kama producer wa Wasafi Records. Yes.
Ile sio kwamba na labda unaona Diamond anasaini wasanii. Je, wewe ulikuwa ni kwenye kusaini, ulikuwa unafanya kazi tu?
Mimi nilikuwa kwenye kufanya kazi. Nilikuwa kwenye kufanya kazi tu.
So hata kama labda malipo yako ilikuwa mnaelewana kwa kazi au ulikuwa labda
Yeah, malipo yangu yalikuwa ni kwa kazi. Yes.
Kufanya kazi WCB kwako, ukiondoa umaarufu labda, ukaondoa labda na pesa utakuwa umepata, si ndio? Kitu gani ambacho kimekuongezea wewe unahisi kabisa hiki ningekuwa niko nje, hata kama ningekuwa nafanya muziki mkubwa kiasi gani nisingekipata?
Na cha kwanza ninajua umaarufu. Cha kwanza umaarufu, kwa sababu ili producer ufanye vizuri inatakiwa ufanye na msanii mzuri. Unatakiwa ufanye na msanii ambaye anaweza kuwekeza ili kazi yako iende, hasa kwenye muziki wa sasa hivi ambao kazi inaweza kuwa nzuri kama haijafanyiwa promotion isifike popote.
Hiyo bora.
Kwa hiyo hicho ni cha kwanza ambacho nasema labda ningekuwa sehemu nyingine nisingepata hiyo. Ningekuwa kweli najua kazi kama ilivyo mtaani, kuna maproducer wanajua kazi, ila kwa sababu hawajawahi kubahatika kufanya kazi na wasanii wakubwa hatuwajui. Cha kwanza nilichosema ni hicho, afu cha pili, Diamond ni mtu ambaye anazunguka nchi tofauti tofauti, anakutana na maproducer tofauti. Kwa hiyo kuna vile vitu vidogo vidogo ambavyo anaweza kuwa amekichungulia kwa producer fulani, afu akaja LIZER, niliona Ufaransa vocal kama wanafanya hivi wanafanya hivi. Kwa sababu mimi tayari najua lugha ya kimuziki, nikajua wanamaanisha kitu fulani. Kwa hiyo baadaye nitajifunza nitakijua. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kuna baadhi ya technique kutokana Diamond ni mzungukaji, akiniambia nawahi kunasa, okay, kumbe ni hivi, kumbe ni hivi, kumbe ni hivi. Au bwana LIZER Tudi anafanyaga hivi. Kumbe Tudi anafanyaga hivi. Hivyo kwangu mimi anafanyaga, okay, hivi vitu kama hivyo.
Okay. Maproducer wengi waga wanajisifu kwamba Mbali ya kufanya kazi na wasanii wa Bongo, kwamba nimefanya kazi na msanii wa Nigeria, labda msanii kutoka Marekani ame DM, hivyo vitu sijawahi kuona kwa LIZER kabisa. Unataka kuniambia LIZER atafutwa na wasanii wakubwa kwa ajili ya kazi?
Mi
Au ndugu yangu hupendi kujionyesha?
By the way, mimi ni katika watu ambao kwanza ukiachilia tu wasanii, makampuni mengi ya nje, sijui ya hizi Sony, Universal, yani ni kampuni nyingi zinanitafutaga hasa sijui ya mambo ya mapublishing, tunaomba tufanye kazi na wewe, sijui hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hapa napokuambia juzi juzi, kama siku mbili zilizopita, kuna watu wamenitafuta wanataka wafanye kazi na mimi mambo ya publishing, japo nimewajibu tayari nina mtu ambaye ananifanyia hiyo kazi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi sio kila kitu mpaka nitafutwe mpaka niseme, hapana. So unaona hata hizi program ambazo tunatumia kutengeneza muziki, mimi huwaga zinanitafuta niwafanyie zile tutorials.
Okay.
Washanitafuta, kuna kampuni moja kubwa inaitwa waves.com, maproducer wanaijua, ndio kampuni inayotengeneza plugin nyingi tunazofanyia mixing. Waliona tutorial yangu nimeiweka, ilikuwa ni wimbo wa ya Tapita nadhani, niliweka mle, niko nafanya mixing nini, wakanitafuta. Hiyo kampuni iko Israel, ikanitafuta, bwana, tumependa, tumeona unavyofanya, kwa hiyo tunapenda utufanyie tutorial. Sasa unajua shida ni nini inayofanya mpaka nisifanye? Mimi si mtu wa kujificha bwana. Mimi darasa la 7 ndugu zangu. Kiingereza shida.
Shida.
Kwa hiyo na wale wanakwambia, na mimi sipendi tu nifanye kitu kisikike tu East Africa kwa watu wanaozungumza tu Kiswahili. Kwa hiyo kuna sometimes naona nitasumbuka. Yeye Kiingereza tena nini?
Lugha Kwa Kiingereza kuna kunyimia vitu vingi sana.
Yani kwa mimi naweza nikasema ni kimeninyima opportunity nyingi nyingi sana. Nyingi sana. Kwa sababu kuna kampuni nyingine pia kubwa ambayo huwa mnatengeneza plugin, not plugin, mnatengeneza hizi sample. Mnatengeneza sample ili maproducer wengine watumie sample zako.
Wewe uliwezaje kujifunza? Yaani unajua najiuliza vitu vingi unaona.
Mimi bana, okay.
Hebu maliza kwanza ya kutengeneza sample alafu.
Mimi okay, walinitafuta kwa ajili ya kutengeneza hizo sample. Sasa shida ilikuwa ni kwenye Kiingereza. Kwa hiyo nikawapa mtu awe, by the way niliwapa Kim Kendo awe anajibisana nao.
Kama mkalimani. Kama mkalimani fulani.
Wakawa wameniambia bwana, tutakupa $20,000 kama advance. Alafu then watu wakiwa wanatumia sample zako utakuwa unapata asilimia zako. Kwa dili kubwa kweli. Sasa mimi kazi nikampa bwana Kim. Bwana Kim naye ana kazi za Wasafi. Mambo yakawa ni mengi. Kwa hiyo unakuta wale jamaa wanatuma email, Kim haijibiwi, inakaa hata siku 4 siku 5.
Haijibiwi. Ona hayuko serious.
Wakasema huyu hayuko serious. Alafu hilo dili Nigeria walipewa maproducer watatu tu. East Africa ilikuwa ni mimi peke yangu. Kwa sababu waga naangalia hata zile na nini. East Africa simuoni producer mwingine, ilikuwa ni mimi tu.
Bwana.
Ila na sehemu nyingine. Kwa hiyo dili ikafa hivyo.
Okay, unajifunza vipi? Kwa mfano Diamond anapokuambia labda na Ufaransa wanafanya hivi na nini na nini. Wewe unaingiaje mtandaoni kujifunza na vitu vingi vimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza na unasema Kiingereza labda hujui?
Yani naweza nikasema unajua vitu vingine ni Mungu anakuwa amekupa tu kipaji. Mimi naweza nikasema ni kipaji kwa sababu nakumbuka hata nilivyojifunza mimi. By the way, unamjua Elis Mzava? Elis Mzava tumeaso wote.
Wewe Marekani?
Mkubwa ule usimuone vile, mkubwa sana ule mchi.
Mchina.
Yule yule mimi nakumbuka mwanzo kabisa mimi nilikuwa naimba by the way.
Mchina ganda? Oh, wow.
Mimi nilikuwa maproducer wote wanaanzia kwenye kuimba, huku baadaye tu wanakuja kurukia kwenye production. Mimi nilikuwa naimba. Kwa hiyo niliendaga kwenye kuna studio mpya ililetwa na vijana fulani, mmoja alikuwa anaitwa Hasi, mwingine alikuwa anaitwa Shax pale Kigoma. Kulikuwa kuna studio mbili, kuna moja ilikuwa inaitwa Hitman Records, nyingine ilikuwa inaitwa Maximum Records. Kwa hiyo pale ile ilivyokuja, wale walikuwa na mikono ambayo mimi naipenda. Hawa maproducer hatari wametoka Mwanza hao. Kwa hiyo nikaendaga pale, mimi kipindi hicho nauza magazeti, nilikuwa nauza magazeti. Kwa hiyo sikuwa mbaya mfukoni, nilikuwa na vihela hela.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda bana, wimbo bei gani kurekodi? Wakaniambia 50,000, sikuwashusha hata 100, nikamwambia poa, nikawapa 50,000.
Hii hapa.
Basi akanitengenezea wimbo mmoja ulikuwa unaitwa Tabasamu. Kabla hata Mr. Blue hajatoa wimbo unaitwa Tabasamu.
Kweli?
Yes. Leo wimbo nakumbuka, nakumbuka aliyekuwa na uplay alikuwa ni DJ Walungu na Fedwa, nakumbuka kipindi hicho RFA, niliwahi kuwatumia.
Ah, watu wana hustle hizi. Fedoa, mwanzo.
Kwenye email.
Eh bwana, unazo sababu yake.
Ah, nishaitafuta sana sina kabisa. Sababu kipindi hicho ilikuwa hamna YouTube kipindi hicho.
Na zamani kulikuwa kuna sehemu ya kuhifadhi. No.
Yeah, kwa hiyo nilivyofanya sasa, wakati narekodi hiyo ngoma, ule producer akawa kuna vitu ananiambia weka sauti fulani, mimi ninayo tayari. Yaani nilienda nimejiandaa.
Umejipanga.
Weka sauti fulani, na akaniambia huu wimbo wewe umejifunza kanisani au msikitini? Si unajua kwenye kaswida zile nini, mimi kidogo nimepita pita pia kwenye chuo.
Kumeza.
Nikasema hamna tu, najikuta tu na hivi vitu navijua. Hapo hapo nilivyomaliza kurekodi, jamaa yule producer akanipenda, akaniambia sasa wewe kuanzia leo utarekodi bure.
Ih, maana kwa talent yako tu ilivyo.
Ile siku wimbo wa kwanza kwa talenti yangu, akaniambia kuanzia leo, nadhani hata akiona interview anakumbuka jamaa. Alikuwa anaitwa Has, yupo mpaka sasa hivi na ni producer hapa hapa da yupo.
Kigoma. Okay.
Akaniambia utakuwa na rekodi bure. Nikamwambia asante sana brother nini na nini. Basi kuanzia hiyo siku ndo nikawa nakuja kuja pale studio. Sasa wakati alivyo imix hiyo ngoma mimi sikupenda. Alinitumia, nikuja nikaichukua, sijui ilikuwa ni kwenye nini, kwenye CD. Nikaenda nikaisikiliza. Sasa nikawa na kuna vitu nilikuwa sivisikii kwenye ngoma.
Yeah.
Unajua kuna sometimes mtu anaimba afu unasikia kuna kasauti kanajirudia.
Alafu unasikia la producer pia.
Yani nahisi ndo niseme hivyo, nilikuwa nasikia la producer lakini nilikuwa sijajijua. Nikawa namfuata bwana, namsikilizisha sasa. Nilikuwa na kiokomani fulani hivi, nimeweka ile kanda, namsikilizisha, hebu sikiliza, namsikilizisha nyimbo za kina kipindi hicho ilikuwa imetoka sijui albamu ya Duli nadhani. Albamu ya Dully Sykes, namsikilizisha. Hebu sikiliza, kuna kasauti kama kanarudi nyuma kwenye sauti. Mbona humu akamo kwenye nyimbo yangu? Na yeye anasikia na mimi nakasikia. Anakaa kwenye kompyuta, anajaribu sasa kutafuta. Najaribu hivi, unaweza kuzifanya sauti zangu ziwe mara mbili? Naweza kuzifanya. Hebu zifanye ziwe mara mbili, ana double. Akidouble anambia hebu hiyo moja, hebu kama kuipishanisha hivi. Anaipishanisha. Kama inakuja hivi, inakuwa kama mwangi fulani.
Kwa kama mwangu fulani.
Kama inakuja, hebu ipunguze hiyo sauti, anaipunguza. Si unaona tunapata kile kitu. Yaani sina hiyo idea ya kujua vifaa, lakini nilikuwa na hilo wazo.
Walia kutengeneza
Kwa hiyo nampa mawazo anayafanyia na kweli kazi inatoka vizuri basi.
Wow.
Kwa hiyo kazi yangu ikawaga nzuri, ndo kama nikamtumia Jaruarungu na Fredwa wakawa wanaziplay kwenye alikuwa na kipindi fulani hivi, si saa 4 usiku unaalika watu, mtasikia nyimbo yangu leo.
I say Fredo rest in peace. Bwana.
Hivyo. Kwa hiyo baada ya pale sasa kuna vitu nikawa bado siliziki. Nafanya nyimbo lakini naona kuna vitu siliziki. Nikawa najikuta kama natamani kujua hivi. Kwa hiyo nikawa nashinda pale. Mzava sasa kwa ni mtu pale ambaye anafagia fagia studio.
Bwana, Mchina.
Alikuwa dogo ambaye anafagia fagia studio. Sasa wakawa wakienda usiku kwa kulala wanatuachia studio mimi na Mzava, na mimi najifanya nalala pale studio, tunalala na Mzava studio. Kwa hiyo wakishaondoka tunawasha kompyuta kiwiziwizi.
Akija ukuta mafaili kesho yake.
Sasa sisi hatuwazi hiyo, tunawasha. Tunaelekezana sana Mzava. Mzava kidogo anakaa pale. Naona wanaenda hapa. Tunagusa, tunafungua FL Studio. Sasa mimi nimejikuta najua, nimekuja kujua kupiga beat hata sijui kuplay nyimbo. Yaani ukinifungua ile program ya kutengeneza beat naweza kuunganisha unganisha vitu, lakini ukiifunga niambie sasa play ngoma, iplay hapo siwezi. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza funza pa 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 pa. Hivyo hivyo kidogo kidogo nikajikuta najua.
Bwana.
Afu ikatokea bahati kuna dogo mmoja, yule dogo alikuwa rafiki yangu lakini alikuwa ni mdokozi dokozi. Alikuwa anaitwa Danger, tulikuwa tunamuita Danger, mdokozi mdokozi. Sijui kaiba laptop kwa Wahindi gani huko mjini, akaileta bwana laptop kwa mara ya kwanza.
Anakuletea.
Basi mle ndo nika download nikaomba program wale wakani wekea wekea.
Ukaweka vitu vyako. Wakakupa. Bwana, wale walikuwa watu wazuri sana.
Yani kwa in short ni mi kama unavyoniona sio mtu, ni mtu mpole, ni kwa hiyo mtu kuniamini ni haraka sana.
Yeah. Kukuamini ni haraka sana.
Kwa hiyo ulivyoanza.
Kwa hapo ndo mwanzo wa producer ulipoanza. Bwana. Safi sana ndugu yangu. Sasa nilikuwa nakuja pale kwenye usanii. Ukimtoa Diamond kwa mfano, Diamond ni msanii mkubwa sasa Afrika Mashariki, si ndio? Ukimwondoa Diamond, msanii gani ambao umefanya naye kazi ambayo nje ya Tanzania? Kwa sababu na ALIKIBA ushafanya, si ile ya Lolilo.
Yani in short hapa Tanzania wasanii wakubwa wote naweza kusema wakati niko Burundi nilifanya kazi na Ice Prince
Ushafanya. Okay, Ice Prince huyu wa nani?
wa Nigeria.
Nigeria? Ah, okay.
Nilifanya na kazi. Alipendaga kazi ya msanii wa pale alikuwa anaitwa Fizo.
Okay.
Akataka ifanyike remix. Kwa hiyo hiyo nahesabu kama ilikuwa ni kazi Kwa msanii wa nje. Wasanii wengine ambao tunafanya ndo hizi hizi, unakuta ameshirikishwa na Diamond, unagusagusa vitu vidogo nini na nini. Kwa mfano kama ile Marry You na Nio alifanya na Shady Clever, na mimi niligusagusa baadhi ya vitu.
Ndio.
Kwa mfano ile amefanya na Omarion, amefanya Chris Beat na mimi nimefanya baadhi ya vitu.
Ah, okay.
Ile ya Rick Ross nimefanya yote mimi. Kwa hiyo hivyo mimi naweza nikahesabu hao ndo wasanii.
Yeah, hiyo kabisa. Hongera mzee wangu.
Na ile ya Morgan Heritage, Hallelujah, hivyo nimefanya mwenyewe.
Ah, okay. Ah, okay.
Yeah.
Safi sana mzee wangu. Tukija kwenye swala la production kwa sasa hivi, I think limekuwa na wigo mpana sana.
Ndio.
Limekuwa na wigo mpana, lakini pia mambo ya mitandao haya teknolojia imeingia sana. Na moja ya lawama ambayo mnayo kama maproducer ni kuto kutumia muda mwingi sana kuwaza kutengeneza beats. Mnaweza mkaingia mtandaoni mkasample mkaunganisha baadhi ya beat na nini na nini na nini. Hiyo umekutana nayo ukiwa kama producer ambaye una experience sasa hivi, unaamini hii inawezekana ikawa ni sababu ya kuathiri labda mziki wetu kutokufanya vizuri? Ipo lakini.
Ipo, lakini yani mimi na imani katika sisi katika Tanzania, katika upande wa producer, kwa upande wetu ukiachana na wasanii tunafanya vizuri sana. Mimi niamini mimi katika upande wa maproducer sisi tunafanya vizuri sana. Na imani sisi ndo maproducer ndo wamebadilisha mziki wa Tanzania kuwa na thamani, kuinyang'anya Kenya, maana hiyo thamani ilikuwa ipo Kenya. Maproducer na imani ndo walinyang'anya hiyo thamani, ndo kipindi kile wakina Majani, wakina Master J, wakina Said Komorian, magoma goma yale mabiti, ndo wasanii wakaanza kuanza kupata ile thamani.
Yeah.
Thamani ile ilikuwa iko Kenya. Kwa hiyo kwa upande wa production sisi Tanzania maproducer tuko sawa. Labda wanaotuangusha wawe ni wasanii.
Sasa wasanii wanaingiaje kwenye labda kusample beats?
Sasa kusample beat, mimi naweza nikakwambia kila wimbo unaosikia umetoka kwenye wimbo.
Okay.
Yaani mimi sio tu nitakaa tu hapa eti nikae tu natengeneza sasa kitu nisichokijua. Sio kweli. Kila wimbo unaosikia duniani umetoka kwenye wimbo.
Kuna sehemu alipata idea.
Idea. Yaani kuna sehemu umepata wazo.
Even kwenye production.
Kabisa. Yaani lazima utakaa hapo. Kwa mfano mimi nikikaa hapa sasa hivi ili nitengeneze ngoma, nitakaa nitaingia, acha niingie Spotify ni play play ngoma ngoma, na play play. Nimezipenda hizi kodi. Okay, na mimi naweka piano yangu. Nimezipenda hizi kodi, napiga piga ndo napata beat yangu. Iko hivyo toka zamani. Ndio maana ni mara chache sana ukaipata hit song, ukiifuatilia ukianza kuichokonoa utakuta kuna sample yake.
Wewe Tetema sulitama, hayo Tetema siku hizi. Ile ya nini ulitengeneza kwa Ngwaru eh?
Kwa Ngwaru.
Wewe ulitoa wapi nani ya Kwangwaru? Hapo hapo tunakamatana.
Kwa Ngwaru kwanza, kwa Ngwaru Harmonize alikuja nayo kutoka Nigeria.
Ah.
Ilikuwa haina ile beat. Ile ilikuwa ishapigwa. Mimi nilivyosikia nikaona naweza nikafanya kitu zaidi ya kilichokuwa kimefanya, nikamwambia hii ngoma ni kali, ila alikutengenezea beat sio kali. Tuirudie. Harmonize akasema poa, ndio nikaanza kuipiga, lakini tayari alikuwa ashaimba, kwa hiyo mimi namfuata tu yeye.
Ilikuwa okay. Okay.
Si unanielewa?
So tuache hapo, nilikuwa nataka kujua tu mfano. LIZER, mtu akitaka kujua akikwambia quality of production ni kubwa in general kwenye muziki, vitu gani unamwambia mtu azingatie akiona vitu fulani 1 2 3 4, kwa muziki production yako ni kubwa na quality yake ni kubwa?
Cha kwanza muziki ambao hauna instrumental nyingi. Kwanza cha kwanza ndo ni muziki ambayo inakuwaga ni hit song. Hutopata hit song ina mavinanda vingi. Tena hilo somo nitakujaga nitoe kwa maproducer. Producer wachanga bado wana hilo tatizo, wanajaza vitu vingi kwenye muziki mpaka hata ukimix upate hiyo quality. Kwa hiyo cha kwanza muziki ukiwa hauna vitu vingi, hauna mavinanda mengi, ni rahisi kupata quality nzuri. Alafu na msanii awe ameimba vizuri. Awe ameimba vizuri na awe ameimba kwenye muziki.
Melody nani anachagua?
Melody it depends. Unaweza wewe mwenyewe producer ukawa umetengeneza beat yako afu kaingia pale ukaimba imba vya uongo na kweli, msanii akaja akasikiliza akapata kitu cha kuanzia. Na kuna wakati mwingine msanii ndo anasikiliza beat yako anaanza. Kwa hiyo inategemeana. Yeah. Kwa hiyo Mziki msafi unaanzia kwenye production, isiwe na makorokoro mengi, then na msanii aimbe vizuri na mic iliyorekodiwa iwe nzuri.
Okay.
Lakini kuhusu beat unaweza kutengeneza hata kwenye kilaptop tu chochote ukapata quality nzuri.
Okay. Ukija kwenye upande wa kimuziki kwenye producer kama LIZER, tumeona baadhi ya maproducer wanakuwa na haki ya biti zao. Hata I think nimeona kwa S2KIZZY pia. Yaani kwamba anakuwa na haki miliki fulani ya beats, hata kama ikitokea biashara mbeleni ananufaika miaka yote ile. Mimi nataka kufahamu kwa LIZER, beats zote ambazo zinatengeneza zina haki ya kwako au zile zina haki ya msanii? Kama ulikuwa WCB zina haki ya WCB, wewe hupati chochote na hunufaiki chochote na kile ulichokiwahi kutengeneza.
Mi kwa kweli naweza nikasema kazi zangu zote sikujua toka mwanzo kwa wakati naanza, lakini miaka 4 iliyopita nimekuja kufahamu namna ya kuitafuta hiyo haki ya kuwa kwamba hizi beat ni zangu na ninapata chochote kitu kutokana na ngoma inapoplay ya sehemu fulani. Kwa hiyo naweza nikasema nina haki miliki yake. Yeah.
Kwa beats nyingi ambazo unafanya sasa una haki miliki. Juzi okay.
So nyingi zote yani.
Juzi ilitokea issue ya wimbo wa Inama wa Zuchu ukapata lawama, I think umeiona hizo. Watu walalamika kwamba ile Inama ni sampling ya Kwangwaru. So watu ndio vitu ambavyo vinawasemaga watu wanasema maproducer wamekosa labda ubunifu, hawatumii muda wa kufikiria, mbona wana sample, wana sample, wana sample, na ni kitu ambacho labda kinaondoa credibility kwenye maproducer.
Okay.
Kwa nini ilitokea hii ya Inama na Kwangwaru?
Kwanza ile biti ya Kwangwaru Zuchu ni muda mrefu alikuwa ametaka kuimbia biti yenyewe kama ilivyo.
Okay.
Si unajua ni kawaida, naweza nikasema ni kama Jose Chameleone alivyoimbia biti ya Nikusaidieje, sijui kama sijasahau. Aliimbia kwenye biti vile vile. Zuchu alikuwa anataka kuimbia kwenye ile biti muda mrefu toka kipindi cha Sukari nadhani. Kama ukisikia Sukari ina element kidogo za Kwangwaru. Kwa sasa hivi ukitoka ukaisikilize Sukari ina element zile drum pattern zile ni za Kwangwaru.
Nitaenda kuisikiliza vizuri.
Au ukiachana na hiyo kuna ngoma yake nyingine amefanya na Tron, nayo ina element za nayo ilifanya vizuri.
Kwangwaru.
So this time alikuja bana, wewe biti kila nikikuomba unanibadilishia biti, mimi nataka ile ile biti niimbie, yaani nasikia na kitu chake cha kuimbia. Nikamkubalia sawa. Kwa hiyo biti ni ile ile Kwangwaru, so nimesample, nimechukua biti langu, haya imbia.
Okay.
Kwa alivyomaliza nikaona nisiache hivi hivi, acha niongeze ongezee hata tu vitu kidogo. Ndio nikaongezea ongezea pale mwanzo.
Ile beat liko chini yako.
Biti ni langu.
Okay.
Yeah, biti ni langu. Kwa hiyo hakuna mtu ananipangia cha kufanyia. Yes.
Kwa hiyo ndo kumbe ilikuwa ni beat ya Kwangwaru, sio kwamba ulisample.
Sasa na sample vipi tena wakati ni mimi mwenyewe nimepiga.
Okay.
Producer hawezi kujisample. Unajua mtu akitaka akija kukuambia bana nitengenezee wimbo kama Haleluya. Sinaenda tu nafungua wimbo wa Haleluya na nabadilisha baadhi ya vitu basi.
Hallelujah.
Ndio iko hivyo.
Okay, juzi kati hapa ilitokea issue ambayo Master J nafikiri alizungumza mkongwe kabisa kwenye game, aliongea vitu vingi sana baada ya moja ya producer ambaye anafanya vizuri of course S2KIZZY kusema ni producer bora na nini na nini wa muda wote. Master J akaja kuchambua baadhi ya vitu akasema huyu ni hitmaker, producer hawezi kuwa hivi na nini. Mimi nataka nizungumze wewe ukiwa kama producer. Umefanya kazi kwa muda mrefu kwa sasa miaka 10 na kitu ni miaka mingi sana. Ukiwa kama producer unaposikia labda maproducer wanajaribu kama hivyo kupishana kauli, ndio nani bora nani sio bora, kwako wewe unaichukuliaje na unaipokeaje?
Si unajua huwezi kumkataza mtu kujisifia, kila mtu anajisifia, wengine ndio njia yao ya kujitangaza. Kwa hiyo huwezi kumkataza mtu kujisifia. Nikizungumzia kama mimi, sijui labda nasema labda kwa sababu nimeshakaa sana muda mrefu kwenye muziki, kuna vitu vingine na sijui navichukulia kama sijui ni ushamba au nini au sijui navichukuliaje, naona kama mimi sina muda tena wa kuanza kukaa mimi ndo mimi nimefanya hivi, yaani naona kama ni utoto. Na nadhani nahisi ni kwa sababu nimekaa muda mrefu kwenye muziki. Kwa hiyo huwezi kumkataza mtu kujisifia, ni kawaida. Mtu anapoona kwamba mimi nahitaji maua yangu fulani, anajipa maua, mnamwacha tu anajipa maua yake, sio mbaya.
Ili producer awe bora wa muda wote anatakiwa na sifa zipi?
Kwa mimi naweza nikatafsiri ili kwanza uonekane kama ni producer bora wa muda wote. Kuna wasanii wakubwa si chini ya watatu au wanne inatakiwa wawe walipita mikononi mwako.
Kupita kufanya na kazi au kupita vipi?
Si ndio kupita, yani kwamba watu walikuwa hawamjui fulani, wamemjua kupitia wewe.
Aha, yani ukuze wasanii.
Ndo Hao wote wakina Dr. Dre tunawasikia walikuza watu. Ndio maana ni maproducer wakubwa wa muda wote. Lazima ukimchukulia P-Funk utawaona akina Juma Nature, sio akina nani, akina ambao kwamba watu walikuwa wamjui ile wamemjua kupitia fulani.
Okay.
Umefanya mtu amjue.
Okay.
Tofauti na mtu eti labda tuchukulie hapa mtu aje kufanya kazi na Diamond. Mimi kwa mfano kama mimi mtu akiniuliza Diamond, siwezi nikasema eti kwamba ni amepita kwangu. Mimi nimekuja kufanya kazi na Diamond tayari ni msanii mkubwa, ila naweza nikajivunia nikasema Rayvanny, nikasema Zuchu, nikasema Lava Lava, nikasema na Harmonize.
Ambao wewe umewakuza.
Ambao naweza kusema mimi ndo kazi za mwanzo mwanzo mimi ndo nimewafanyia mpaka watu wamewajua. Kwa hiyo mimi naweza nikajisifu hivyo.
Hiyo ni sifa ya kwanza.
Hiyo ni sifa ya kwanza. Na sifa ya pili, producer bora wa muda wote, na mimi na imani ni producer ambaye anafanya vitu vyote. Anafanya vitu. Ukishajiweka tu kwamba mimi ni producer, kwamba wewe unafanya vitu vyote, sema tu ni kwa sababu sisi nadhani ni elimu.
Vitu vyote unajua, ngoja nikwambie kitu moja LIZER. Unavyozungumza kufanya vitu vyote, watu wengi sio watu wa production.
Waele, okay.
Kwa hiyo watasema vitu vyote kwamba aimbe.
Okay. Vitu vyote kuanzia kwamba kusimamia project, kusimamia project nzima kwamba bana hii ngoma beat imetengenezwa iko hivi, msanii aimbe hivi, apite hivi, hii ni aina fulani ya muziki. Hata kama utamuita mpiga gitaa aje kupiga kwenye hiyo beat, kwamba japo sio wewe umepiga, unaweza kumuita mtu fulani njoo weke beat, lakini wewe ndio umesimamia. Hapo piga hivi, usipige, au umemuita mpiga kinanda au umemuita mpiga saxophone, yani umesimamia ile production nzima na swala la mixing umesimamia kila kitu. Mimi kwa mimi ndo naichukulia
Yaani maana yake unaanza wimbo from the scratch mpaka unamalizika.
mpaka to the final. Mimi na imani naamini hivyo, sijui, lakini ndo ninachojua mimi na ninavyoamini.
Okay.
Sijui niseme nini kingine, lakini
Ni sifa nyingine hizi. Je, okay, mimi naomba nikukumbushe kitu moja.
nadhani sifa ni hizo mbili kwanza nilizokupa.
Na kwa sababu tunazungumza hii ni kwa ajili ya industry, not personal.
Okay.
Tunaongea kwa ajili ya industry. Unajua watu wengi hivi vitu vya producer bora wa muda wote amekuja navyo Zombie. Watu wengi walikuwa wafuatiliaji wala bora wanafanya. Sasa Zombie baada ya kuleta hivi watu kumbe kuna kuwa producer bora wa muda wote. Kwani ni zipi? S2KIZZY moja sababu yake kubwa ametengeneza hiti nyingi, pia nyimbo zake zimefika mbali, kwa mfano Grammy na vitu kama hivyo.
Yuko sawa lakini yuko sawa lakini yuko sawa kwa upande wake, kwa yeye anavyoona yuko sawa.
Hiyo ni sifa.
Unajua kila mtu na namna anavyoona. Unajua kuna sometimes mimi naweza nikakaa kivyangu nikajiona, unajua mimi ndo noma na mix ni hatari, ila nikajisemea kimoyomoyo nikashindwa kuiaddress kwa watu sasa hivyo.
Kwa maana hiyo okay, kwa sifa ulizonitajia ya kutengeneza wasanii, kukuza, yani kwamba unaanza na msanii mdogo kama ulivyotaja kina Lava Lava kina nani. Mi S2KIZZY hiyo tunaitoa sifa ya kwanza, si ndio maana yake?
Sijawahi kufuatilia, labda kama sijui, sijui au wewe unajua?
Kwamba kamkuza msanii ni msanii gani? Hiyo maana yake kwenye ndio maana kwenye sifa si ndio tunatoa sifa ya kwanza hiyo. Hiyo mimi S2KIZZY yeye kuona kuza msanii.
Inawezekana labda kuna ambao wameshawakuza.
Sifa ya pili, kuweza kufanya vitu vyote
Binafsi kazi zake asilimia kama naweza kusema kama 70 huwa ananiletea, tunashirikiana, tunafanya pamoja. Kwa hiyo kwenye mixing.
kwenye mixing, si ndio?
Kwa hiyo I don't know kama anafanya vitu vyote au hafanyi, lakini mimi naonaga analeta hapa tunashirikiana.
Okay. Kwako wewe LIZER, mimi nitajie maproducer wako bora wa muda wote.
Yaani mimi hapa ukiniambia hivyo,
Wewe ni producer. Kuna ma role model.
yaani ukiniambia nikwambie watu wote tuko tuna labda hivi vizazi vya sasa hivi. Kwa mimi mtu wa kitambo.
Sio wa kitambo. Unajua nikwambia kitu moja. Swala la ndio maana nakwambia tunazungumza kwa ajili ya industry. Hatuzungumzi kwa ajili ya personal issues. Production inaonekana, si ndio? Mtu aliyofanya kazi kubwa vinaonekana, si ndio?
Inaonekana.
Haina haja ya kusema labda kizazi hiki na kizazi kile, kwa sababu production ni overall, tunazungumzia Bongo Flava.
Okay. Okay, kwa mimi producer wa muda wote, kwa sababu nahesabu mimi nakuja kwenye ile maana yangu kwamba mtu aliyotoa watu wengi ndio namuhesabu.
Hiyo la sifa ya kwanza.
Hiyo sifa ya kwanza, na anafanya vile vitu vyote ambavyo nimekwambia.
Vyote, sifa ya pili.
Mimi nitawaweka Majani na Master J kwa pamoja, kwa sababu hao ndo wana rundo la wasanii ambao waliwatoa na walikuwa na record label.
Kweli.
Mimi yani hata ufanyeje mimi nitakutajia hao tu.
Wawili.
Hao wawili mimi nitakutajia hao tu.
Okay. Sawa. Ili uwe producer bora umezitaja hizi sifa kwamba lazima ufanye kitu fulani, ufanye kitu fulani na ufanye kitu fulani. Msanii kuwa labda na hiti nyingi Inamweka kwenye upande gani akiwa kama producer? I mean, namzungumzia producer. Amekuwa na hiti nyingi. Yeye anakaa kwenye upande gani?
Producer akiwa ana hit nyingi. Unaweza ukasema ni producer naye ambaye anafanya vizuri kwa wakati huo. Wasanii wanafanya naye kazi.
Haimaanishi ndo labda akawa producer bora muda wote.
Hapana. Hawezi kuwa, sio kwamba ndio wewe tunakuwa producer bora wa muda wote, kwa sababu ndo tutarudi sasa kwenye zile sifa.
Sifa.
Si unanielewa?
Ukuze wasanii, labda ukuze maproducer.
Haimaanishi mganga ambaye anatibu wagonjwa wengi
Ndio mganga bora.
ndo mganga bora, sio?
Bora.
Lakini kuna maprofesa ambao waganga ambao ni wakubwa lakini wanatibu mtu mmoja mmoja yale magonjwa ambayo yameshindikana.
Kwa nataka kuniambia kwenye muziki nini
Sijui unanielewa? Kwa mimi natafsiri hivyo bwana.
Yeah, nimekuelewa. Okay. Sawa, nakuja kwenye issue nyingine ambayo Master J alizungumzia na tunahitaji jicho la producer kuweza kutuvumbua. Tofauti ya hitmaker na producer.
Beat maker I mean.
Beatmaker, yes, beatmaker. Hii ni mada kubwa sana ambayo watu wengi hawajui. Na Master J alikazia, alisema S2KIZZY, hata mimi nilimwambia wewe ni beat maker sio producer.
Maker.
Sasa hebu tuambie ukiwa kama producer. Beatmaker ni mtu wa namna gani na producer ni mtu wa namna gani? Je, Master J alikuwa sahihi S2KIZZY ni beatmaker sio producer?
Kwa mimi ninavyojua beatmaker ni mtu ambaye anapiga beat basi. Huyo anaitwa beatmaker. Ndio maana anaitwa kwamba anapiga beat. Then kuna recording engineer ambaye ndio yule
Producer.
anamrekodia msanii.
Ndio.
Kwa tukienda sasa tukitoa kwenye kwa huko nje, yani wakifuata zile professional, kuna beatmaker, kuna recording engineer, kuna sound engineer na kuna mixing engineer.
Engineer, sound. Ndio.
Yani kuna mixing engineer na kuna mastering engineer. Kwenye production beatmaker, recording engineer, mixing engineer, mastering engineer. Vitu hivyo vinne.
Vinne.
Kwa hiyo kuna mtu anaviweza hivi vyote vinne anavifanya, alafu kuna mtu anaweza tu hichi cha kwanza, anatengeneza tu beat tu, ambaye huyo ndo anaitwa beatmaker. Alafu kuna mtu anatengeneza beat na anarekodi, ambao mara nyingi sisi kwa kuto kujua huwa tunaita ni producer, kwa kuto kujua.
Huyo ni nani sasa? Na sio kweli.
Ukienda kinani sio kweli.
Okay.
Alafu kuna mtu sasa anafanya mixing na kuna mtu anafanya mastering.
So ukifanya viwili.
Kwa hiyo mimi ningekuwa sifanyi hivi na hivi, ningekuwa nafanya tu mixing, mimi ningekuwa mixing engineer.
Okay.
Ningekuwa sifanyi hii mixing, nafanya tu mastering, mimi ningekuwa tu naitwa mastering engineer LIZER. Lakini kwa kuwa nafanya hivi vyote vinne naitwa producer.
Vinne producer LIZER. Okay. Sasa Master J kusema S2KIZZY ni beatmaker alikuwa amekosea.
Na sasa hapo inabidi kwanza tujue S2KIZZY anafanyaga vitu vyote hivyo au anapigaga beat tu peke yake.
Wewe ndo tuambie, si producer.
Sasa mimi sikai naye tukiwa tunafanya kazi, mimi naona kwa mfano kazi ikija hapa tunafanya wote.
Kwa maana yake mpaka hapo kuna sifa moja hana. Tunazungumza industry. Na nakuuliza wewe kama producer na ni mshikaji wenu.
Mimi naweza nikasema kwanza ni wakati namjua nani S2KIZZY, nilikuwa namjua ananiletea beat, labda bana kuna beat hii kimfanyia mpango Simba akiimba itakuwa poa. Namjua hivyo. Kwa hiyo sijawahi kukaa naye tena studio, tulikuwa tunatengeneza pale, nikaona anafanya vitu gani na vitu gani na vitu gani na vitu gani. Kwa hiyo siwezi kumtafsiri.
Okay. Kwa connection ya Zombie na Simba ni wewe.
Yes.
Ndio umemuunganisha?
Mbona nasemaga mara nyingi sana.
Okay.
Yaani iko hivi. Wakati tuna ofisi Sinza hapo, Zombie aliletwa na Rich Mavoko. Alikuwa ni producer anamrekodia Rich Mavoko. Kwa hiyo siku ya kwanza alikuja na Rich Mavoko studio.
Okay.
Kwa alivyokuja studio tukabadilishana namba. Sijui unanielewa? Tulivyobadilishana namba pale studio kulikuwa kuna utaratibu, mtu hawezi kuja kama hana kazi maalum. Kwa hiyo itakiwa ili aweze kuingia studio inatakiwa mimi nitoe taarifa kwa getini au kwa sekretari pale, kuna kijana anakuja hapo, mruhusu apite.
Getini labda kwa nini?
Kwa tunakaa naye studio na mshauri, alikuwa anatamani kufanya kazi na Diamond. Kwa hiyo alikuwa tayari ashafanikiwa kufanya kazi na Rayvanny. Ehe.
Pochi nene au nini?
Sikumbuki tu ni ngoma gani, lakini alikuwa ashafanikiwa kufanya kazi na Rayvanny. Nadhani zilikuwa hazijatoka toka, unajua ile tu mnasikiliza mademo ni.
Okay.
Akawa anatamani kufanya kazi na Simba.
Simba.
Kwa hiyo mimi niko katika Simba napendaga aina hii ya muziki, aina hii ya muziki, aina hii ya muziki. Na naweza nikasema ni mimi nilimshawishi. Hata siku mkipata bahati ya kumuuliza Simba, muulizeni hili swali. Mimi ndo nilimshawishi kwa nguvu kwamba we imbia kwenye hizi biti za jamaa, mbona mimi nitazifanya hivi na hivi na hivi zitakuwa sawa. Sijui unanielewa. Yeye kuna, unajua ndo kama vile nasema mwanzo unakuwa mtu kumwamini, alikuwa bado hajamwamini, ila mimi nilimwaminisha.
Kukuamini, yes.
Sijui biti zake zina nini, mbona yuko sawa tu, ana talent biti. Mimi nasikia biti zake ziko sawa. Kuna vitu hivi unavyovisema mimi naweza nikarekebisha. Ndo akajaribu wimbo wa kwanza, aliimba na Vanessa.
Okay. Ah, okay. Ndio Diamond.
Na kama ule wimbo ukiusikia una logo hizi mbili, una logo ya S2KIZZY na una logo yangu. Ni kwa sababu kuna vitu pia niliviongezea.
Okay. Uli bless lakini yeye kufanya kazi na Diamond.
Sasa nisinge bless, ningekuwa hata sinashindwa kukazia. Angekuwa na mimi kweli bwana, haziko sawa bwana. Lakini
Ulikuwa una bless kwamba hii hali. Na ulikuwa unazipitia wewe baada
siku mkifanya interview na S2KIZZY muulizeni hili swali.
kwamba nani alikuwa anapitia anafanya finalization, si ndio ama aliyekuunganisha?
Yani kwamba muulizeni hili swali.
Sawa. So kati ya wewe na S2KIZZY kwa Diamond, nani kafanya hits nyingi?
Mpaka nikae nianze kuhesabu kwa kweli. Siwezi kujua mpaka nikae nihesabu. Siwezi kujua kweli mpaka nikae nianze kuzihesabu.
Wewe unamwambia nini mtu ambaye anaamini S2KIZZY amechukua nafasi ya LIZER kwa Diamond?
Hajachukua nafasi yangu. Anachukuaje nafasi yangu tena?
No, nimeuliza ndugu yangu.
Wewe nyimbo ambazo labda amefanya Diamond na S2KIZZY, sina mimi unanisikia? Sasa amechukua nafasi vipi? Hajachukua nafasi.
Okay. Tuzungumzie kwenye upande wa industry ya muziki. Muziki sasa hivi inawezekana umekuwa au hujakuwa. Watu wengi wanaamini umekuwa, sawa, watu wengine wanaamini hujakuwa.
Na muziki umekuwa by the way.
Kwa sababu gani? Watu wanaamini ambao wanatoboa sana ni wachache kuliko majority. Yaani watu wengi hawaendi kama wachache wanavyoenda. Kwako wewe ndo nataka nijue point yako wewe. Muziki kukua unaangalia kwenye nini?
Kwanza kwa sasa hivi kukua kwa muziki mimi nakuangalia kwamba watu wanapata vijisenti, watu wanaendesha familia zao, watu wana drive magari nini, yaani watu wana maisha kupitia huo muziki. Tofauti na tukiona labda wasanii wa zamani wengi, ukianza kufuatilia maisha yao, wengi ambao wana maisha mazuri ni wachache sana. Tofauti na muziki wa sasa hivi, unaona msanii akipata hit song mbili nini tatu, unamuona kidogo tayari ana gari lake, ana nini nini, anaendesha maisha yake vizuri. Kwa hiyo kwa mimi nahesabu kama muziki umekua.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa.
Na unaona tu tayari wasanii wetu wanafanya kazi na nchi zilizoendelea, tuchukulie labda Nigeria, mpaka mtu anafanya na Wamarekani. Kwa hiyo muziki wetu umekua.
Okay. Kwa upande wa producer?
Na producer. Kwa upande wa producer kama nilivyosema mwanzo, sisi tuko tunafanya vizuri. Ni wasanii tu. Yaani kwa sisi tunafanya vizuri sana.
Tatizo la wasanii liko wapi?
Mimi nahisi tatizo la wasanii ni kwanza wasanii nahisi kudandia, wanadandia sana aina ya muziki ya sehemu tofauti. Kwa sababu mimi nafanya kazi, mtu akija hapa nitengenezee mapiano na yeye ndo msanii ananipa hela, mimi nakataaje kufanya?
Okay.
Sijui unanielewa. Lakini kama tungebaki na zile roots zetu kwamba tunafanya muziki, sisi muziki wetu ni huu. Kuna jamaa mmoja wa kwenye industry fulani hivi, sitoitaja jina, jamaa mmoja hivi kwenye kampuni fulani waga ananiambia ni Tanzania mngekomaa na hiyo sound yenu ya Bongo Flava, mngefika mbali sana. Basi na mimi namuelewa kama tu kwa sababu umepiga labda mapiano mfano ni watu, mtu anaona hii ni original ya South Africa. Ukipiga kidogo Afrobeat, Afrobeat sio ya Nigeria. Afrobeat tunahesabu ni ya Afrika.
Yeah, Africa.
Lakini kuna ile miziki ambayo kabisa imejicategorize kama reggae hii ni jamani, hawa ni wa Jamaica.
Kama mapiano. America au nini? Kongomani ile ndio nini?
Jamani hawa ni wa Kongo.
Yes.
Sio, unaelewa. Kwa hiyo lakini kuna sasa hivi kama Afrobeat imekaa kwamba Waafrika wote wanaimba Afrobeat.
Producer ana nguvu kwa msanii kumbadilisha labda nani yake ya uimbaji, labda mentality.
Kwa sasa hivi hiyo nguvu hatuna. Hiyo nguvu hatuna, ndio maana pale Master J anasema kwamba
Kwa mfano
Ndio maana tuita sometime hata sio maproducer.
Yaani huna power.
Yani na producer anatakiwa uwe na power. Yani mimi producer natakiwa ni msanii nimpe nimuonyeshe njia, direction.
Mpe direction.
Hichi weka, hichi usiweke, na akanisikiliza.
Hiyo si. Nani? Ila sasa hivi
Sasa hivi msanii anakupangia.
kwa nini? Wewe ukiwa kama producer na umekamilika nani Lizer, kwa nini uruhusu hicho?
Sasa ni kwa sababu wasanii wana nguvu kuliko maproducer.
Financially.
Wana nguvu. Unaona, natolea mfano mimi hapa. Mimi hapa nina wasanii, na Kondela, sijui na Rael, sijui Bite Star. Hata nikiwa na mixing yani hawachangii hata kitu hata kimoja.
Umetulia tu.
Nafanya, namaliza, nampa ngoma hii imeisha.
Kwa nini wachangie?
Sasa mimi si ndo producer?
Ni maana yake una nguvu wewe.
Maana yake nina nguvu mimi yani.
Maana yake baadaye akiwa mkubwa yeye anakuwa na nguvu ama?
Labda imetokea sasa baadaye, labda sio chini yangu sasa. Ataenda huko awe sehemu, labda awe kwa, akienda kwa producer mwingine anaweza kuwa na nguvu hiyo.
Anaweza kuwa na nguvu. Mimi nikirudi WCB, wewe ulikuwa na nguvu mbele ya Diamond.
Nguvu mbele ya Diamond siwezi kuwa nayo ndugu yangu. Akiniambia Lizer tunaenda huku, tunaenda huku. Lizer tufanye mziki huu, tunafanya mziki huu.
Lakini inakutoa wewe kwenye focus ya kufanya muziki mzuri.
Si ndio maana nikarudi sometime, kuna pia kuna sometime kuna wasanii pia sometime watuangusha maproducer, tunaweza tukafanya zaidi. Kuna sometime unatengeneza sound unampa msanii, imbia hii sound. Msanii anakuambia mambo ya majaribio tena. Yaani jaribu mimi
Hiyo mbona kama sauti ya Rayvanny.
Mambo ya majaribio hapana. Takiwa nifanye kitu ambacho wengine wanafanya. Kwa hiyo maproducer tunaweza kwa kweli maproducer wa Tanzania tunajitahidi sana.
Ya kabisa.
Kuna watu wana sound, kuna producer kama Black producer, yani ni katika maproducer yani wa kizazi hichi
Wewe sasa hebu tutajie hilo. Maproducer wa kizazi hiki, kwa sababu wakana kutajia wakaniambia kuna wazazi wa kizazi hiki na kilicho.
yani
Nitajie maproducer wa kizazi hiki. Ni maproducer gani ambao unaona kabisa wana future nzuri baadaye?
Kama hivyo nilivyokutajia, kuna mimi namba moja nitampa Black Beat yule. Dogo noma sana. Na sijui ana tatizo gani. Kila nikutana naye, wewe una shida gani?
Yule katengeneza ngoma gani mtu ambaye hamjui?
Alitengeneza Mwanza.
Mwanza.
Ya Rayvanny na Diamond.
Ile Nyegezi. Okay.
Ndio alitengeneza ile. Akatengeneza na ten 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 ya Mario ile.
Ipi? Hata ile ya Christian Bella ile pambe ile. Ah, okay, Black, yes.
Ana ngoma, yani unajua ana production, ana ngoma nyingi, yani sema tu ni mtu watu hawajamfahamu, lakini dogo noma sana.
Ana ngoma nyingi yeye.
Kila nikutana naye, wewe una shida gani?
Okay.
Unajua yule kuna kipindi hadi Diamond aliwahi kuteka, alikuja kuna nyimbo alimtengenezea sema hazijawahi kutoka. Alifanya naye ngoma kama tatu. Akamwambia wewe una shida gani? Una shida ya studio? Akamwambia sijui studio yao hawana nini nini, yeye alikuwa yeye na Mixing Killer. Bigi akamwambia tafuteni nyumba. Mkishaipata nyumba, tafute sehemu ya kununua vifaa, niwanunulie vifaa na niwalipie na kodi na nyumba, mweke mfanye kazi.
Okay. Ukachimba.
Wakachimba. Sasa sijui watu wamerogwa.
Kala nyoya.
Wewe mtu ana shida gani?
Okay, Lizer. Mimi nataka uniambie kitu kimoja. Wewe umefanya kazi na Diamond muda mrefu sana. Diamond ni mtu wa namna gani kwenye kazi?
Diamond ni hard worker man. Mtu anafanya kazi sana, yani hilo halipingiki, ni mtu anayefanya kazi sana. Yani akiwa anarekodi, anarekodi kama ni mtu ambaye hajawahi kutoka. Yani kama ndo msanii anayepambania mziki mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi?
Diamond hawezi kurekodi eti amerekodi tu kidogo afu akalizika eti kwamba ndo tayari, atarudi hata mara 10 kurekebisha ngoma yake. Kwa hiyo yani hicho ni kitu ambacho kimenifunza mimi kufanya kazi. Mimi hapa sina kesi za watu kwamba nimechelewesha nyimbo, huwezi kukutana na hiyo kesi kwa msanii yoyote.
Okay.
Nimejifunza kupitia kwake.
Zamani nilikuwa naambiwa analala studio. Mpaka sasa bado analala studio?
Hapana. Kama nina kazi hapa. Sasa wewe unaona kabisa.
Yeye anasema Diamond
Hiyo mpaka sasa hivi mbona kawaida. Kuna kipindi anatoka hapa saa 1, saa 2 asubuhi.
asubuhi.
Anarekodi, unakuta unaendelea kufanya hapo, anasubiria ngoma yake hapo kalala. Yaani hayo ni maisha, mbona hayo ni maisha yake ya kila siku.
Msanii gani ambao unamuona at least ana hizo sifa, yani kwamba anaweza akakesha?
Katika ambao nimefanya nao, sijaona kwa kweli. Sikudanganya, katika ambao nimefanya nao sijaona.
Msanii mwenye mentality kama Diamond?
We producer yote ambaye shafanya kazi na Diamond muulize hilo swali. Mnakesha. Baba, kuna kipindi mtu unasikiliza unasikia usingizi lakini unaona da hapa nakwepaje bosi, ndo bosi ana hela zake, yuko hapo, wewe unachokaje?
Yuko hapo.
Kwa hiyo da, yani kila nikimwangalia bosi naona kama yani anani
Inawezekana ndio kitu ambacho kinamfanya leo anaendelea kufanya vizuri labda.
kabisa kabisa kabisa, ni kwa sababu hachoki, yani hariziki.
Kuna msanii aisha kuja kurekodi anatamani tu umalize aondoke zake.
Wengi tu wasanii wengi tu. Basi tutamalizia malizia hapo, fix fix, mimi na utanitumia Diamond asubuhi utanitumia, maliza nitumie.
Nisikilize.
Niende nasikiliza kwenye gari.
Bwana.
Yeah, iko hivyo. Kwa hiyo kwa kweli ni mfanyakazi sana. Anafanya kazi, yani natamani wasanii wangekuwa wanaiona hiyo nguvu yake, hiyo nguvu ya kupambana kwenye akiwa anafanya kazi zake ingewasaidia kitu. Yaani natamani wasanii wangejua huyu mtu waga anahangaika vipi kwenye kufanya kazi zake.
Hivi hata wasanii wake pia wana hizo nani, hizo tabia.
Yani kuna ambao wanajaribu jaribu kuiga hizo tabia lakini hawafikii. Kwa sababu mara nyingi yeye ndo mtu ambaye wasanii watakuwa pembeni wanalalamika lalamika, wakina D-Voice, wakina nani, Big Night tungemaliza watu tukalala. Yeye bado yuko pale, hebu tufanye hivi. Kila siku. Yaani yeye anatokaga studio kama analazimishwa. Yaani anatamani kutoka studio. Mpaka labda atoke nje, bwana, kumbe pamekucha bwana. Acha niende nyumbani hivyo. Toka namjua hivyo hivyo.
Si. Kitu gani ambacho natamani kuambia wasanii na maproducer?
Kitu ambacho napenda kuambia wasanii, wasiogope kujaribu aina ya muziki, kwa sababu by the way siku zote kitu kipya huwa ni kigumu watu kukipokea masikioni, lakini ukikifanyia promotion watu wakikipokea kitakupa sifa nyingi zaidi. Kwa hiyo kuna sometimes maproducer tunakuwa tuna vitu vyetu vipya, lakini ukimsikilizisha msanii anaogopa kujaribu. Yani mimi najaribu kujiuliza kwamba labda ingekuwa sasa sisi ndio tumegundua mapiano, vile biti zile lilivyo ambalo hata ukilisikia unashindwa uanzie wapi kuimba, kwamba ndo unampa sasa mtu nimegundua mziki huu sasa imba. Sidhani kama kuna wasanii wangepita.
Waoga.
Waoga kujaribu aina ya muziki.
LIZER, mtu kwa kumaliza malizia, LIZER, nini ambacho unakitarget sasa hivi? Kama kufanya kazi kubwa ushafanya, una jina kubwa, una lebo yako, target yako ni nini sasa hivi? Mtu LIZER ukikaa nini unakifikiria unasema da, kwa sababu watu wanaamini umefika kwenye extra extra nini, yani level ya juu sana.
Yani kwa kweli mimi target yangu mimi, yani kila nikiangalia namuona Don Jazzy pale. Yani kila ninapoangalia tu namuona Don Jazzy pale, ndio target yangu kwa kweli.
Lebo yako, wasanii wako. By the way, lebo inaendeleaje?
Inaendelea vizuri.
Wasanii wako naona.
Na nitoe shukrani kwa Big Boss Diamond Platinumz, ndo alinishauri kwamba bwana, japo umefocus na wasanii wanaoimba international, ila jaribu kuwa na msanii wa Kiswahili. Ukipata nguvu hapa Tanzania au East Africa, kwa nguvu yako msanii wa Kiswahili anaweza kaenda zaidi. Itakupa nguvu tayari, hata nje mtu akija kukugugo anajua, kumbe huyu kwao ni mkubwa. I mean lebo yake ni kubwa kwao. Inakuwa ni
Inakuwaje Diamond anatoa ushauri, wewe una lebo na yeye ana lebo?
Sasa si mtu poa. Diamond ni mtu poa anakupa ushauri, anatoa ushauri.
Kwa hiyo wewe ulimwambia kabisa anafungua lebo?
Wakati nafungua sikumwambia, nilikuwa tu na msanii, nilifungua tu nikatoa msanii wa kwanza yule kike Nara Elba, ndo nikamfuata nikamwambia, msanii huyu hebu msikilize, nimeachia kazi yake, akamsikiliza sikiliza, sasa uko vizuri. Kwa hiyo sikumpaga taarifa, nilifungua tu hivi.
Okay. Baadaye ndo akaja kujua.
Alafu na mwanzo focus yangu ya wasanii wanaoimba tofauti tofauti nilianza nayo kwa sababu ya kuhofia, nilihisi niko WCB afu nikitoa wasanii tena wanaimba imba kama wa WCB itakuwa kama anashindana hivi.
Yeah.
Kumbe hata watu hawana hayo mawazo. Naona kama hivyo Big Big ameniambia tafuta msanii wa Kiswahili.
Yaani yeye afikiria hata kushindana.
Yaani afikiri hivyo vitu.
Si.
Unaona? Na kweli dogo dogo nilivyomtafuta alikuja hapa akamsikiliza.
Hebu mimi nataka uniambie kitu kimoja. Wewe ndio umetengeneza Power, si ndio?
Mimi nimemix na kumaster
Ah, wewe ndio umemix na ina maana imetengenezwa na S2KIZZY ndio ulitengeneza.
na S2KIZZY.
Ah, niliangalia unavyotengeneza zile nikajua labda ndio ulianzia from the scratch.
Mimi kama ninavyofanya nimefanya mixing na mastering.
Ah, okay. Maana nilikuwa nataka kuuliza swali ambazo sehemu sio sahihi. Yeah. Bwana, mimi nahisi tumepata vitu vizuri kabisa ambavyo watu wanaenda kupata elimu pia kupitia kwako. Tumepata muda mzuri sana wa kuzungumza mzee wangu, tumezungumza vitu vingi. So naamini labda neno moja kwa vijana ambao wanataka kuingia kwenye swala la production.
Kama ilivyo kwa sasa hivi ni rahisi sana. Rahisi sana sasa hivi vitu vingi viko mtandaoni. Yaani ni rahisi kujifunza kuliko kipindi chetu ambacho tujifunza sisi, ilikuwa ni ngumu mtu kukuonesha, unaweza kwenda kwenye studio ya mtu anaficha ficha kuonesha chochote, lakini sisi watu wengine tunaweka kama vile kwenye ma insta yetu, unaweka kila kitu unachokitumia, mtu producer ukiwa mjanja unaibaiba, unaangalia, kumbe anafanya hivi, na wewe unaongeza na vyako unapata. Kwa hiyo kikubwa tu wasikate tamaa, wajifunze zaidi. Mimi kila siku sichoki. Yaani mimi haziwezi kupita siku mbili sijaingia YouTube hapo kufuatilia kitu hata masaa mawili, niko najifunza ya. Kwa kujifunza zaidi kwa sababu muziki kila siku inabadilika.
Sawa. Tumepata interview nzuri sana kutoka kwa mwanetu LIZER, kwa sababu huyu ni producer na hawa ndio watu ambao wanatoa direction ya muziki uende wapi, nini ambacho kinakuja mbele. Hata ikitokea mabadiliko ya kimuziki yanaanzia kwao na wao ndio wanatosha. So naamini umejifunza vitu vingi sana, naamini utapata muda mzuri. Hatujamaliza vitu vyote, lakini naamini utapata muda mzuri mwingine nitafanya naye mahojiano, tutazungumza vitu vingi sana kuhusu mambo ya kimuziki. Mimi naitwa Almando, tuko na mwanangu anaitwa LIZER.